Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, nikukaribishe katika kipindi chako cha Neno na Kufunguliwa kinachokujia moja kwa moja kutoka MS Online TV kutoka hapa jijini Arusha. Siku ya leo uko pamoja nami mtumishi wa Mungu Lusingu Charles, ambaye Mungu amenipa ujumbe wa kusema nawe wenye kichwa cha somo kinachosema haki peke yake haitoshi, ongeza na bidii. Haki pekee haitoshi, ongeza na bidii. Watu wengi ni wenye haki, lakini mambo yao yamekwama kwa sababu ya kukosa bidii. Na bidii ambayo nataka tuizungumzie siku ya leo ni bidii kwenye eneo moja tu la maombi. Biblia anasema kwamba tukisoma katika kitabu kile cha Yakobo, naomba tusome pamoja katika Yakobo 5 mstari ule wa 16. Maandiko anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nimekwisha kusema kwamba watu wengi ni wenye haki, lakini hawaoni matokeo makubwa kwenye maisha yao kutokana na bidii ndogo walioiweka kwenye kuombea yale wanayoyaomba. Watakwenda mbinguni ni kweli, lakini wanakuwa wamefaidi kiwango kidogo cha ufunuo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yao kutokana na bidii ndogo walioiweka kwenye maombi. Ni wenye haki ni kweli, lakini kuna vitu vya kiufalme haviwezi kuonekana kwenye maisha yao kwa sababu ya bidii ndogo ambayo wameiwekeza kwenye maombi. Nataka niseme kwamba haki ni sifa inayotupa kukubalika mbele za Mungu, lakini kuwa na hiyo sifa hakutufanyi tuwe tumepata kila kitu. Haki ni sifa ya kutufanya mbele za Mungu tuweze kuomba na Mungu aweze kutusikia. Lakini pia tusipoomba tunabaki na haki yetu, lakini tunakuwa na safari ya kwenda mbinguni. Wakati huu huu duniani tumeishi maisha yenye matokeo madogo. Kwa sababu gani? Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Biblia haimhamasishi mwenye dhambi kuomba. Biblia haimhamasishi mtu mwovu kuomba. Inamhamasisha mwenye haki kuomba. Kwa nini mwenye haki aombe? Kwa sababu haki peke yake haitoshi kumfanya mwenye haki kupokea vyote anavyovitaka mbele za Mungu mpaka aombe. Kwa hiyo haki peke yake haitoshi. Ndio maana Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna wakati maombi ya mwenye haki hayafai kama hataomba kwa bidii. Kuna wakati maombi ya mwenye haki hayawezi kumvusha kiwango fulani cha maisha yake kama hataomba kwa bidii, japo ni mwenye haki. Kuijua haki ni kitu kimoja, lakini kuidai haki ni kitu kingine. Watu wengi leo tunajua haki zetu, lakini hatujazidai haki zetu. Ndio maana Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Kwamba ni wenye haki tunakwenda mbinguni ni kweli, ni watakatifu tunakwenda mbinguni ni kweli. Mungu ametupa nafasi ya kusema naye, lakini tusipoitumia ile nafasi, yale tunayoyataka hawezi kuja kwetu automatically. Ndio maana ili andiko ninalipenda sana, linasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Kwa sababu gani? Nimesema Biblia haimhamasishi mwenye dhambi kuomba, kwa sababu ukisoma katika Yohana 9 mstari ule wa 31, Biblia inasema kwamba twajua ya kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu anamsikia huyo. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna namna ambavyo mwenye dhambi anaweza akaomba mbele za Mungu. Anayehamasishwa kuomba ni yule ambaye maisha yake ni matakatifu. Lakini wakati huo huo anaelekezwa namna ya kuomba kwamba maombi yake yanafaa kumvusha alipo. Yanaweza kumvusha kwenye ndoa, yanaweza kumvusha kwenye uchumi, yanaweza kumvusha kwenye huduma, yanaweza kumvusha kwenye matatizo yoyote anayopitia, ikiwa tu ataomba kwa bidii. Lakini akilala akasubiri haki yake imtetee, kuna maeneo hatavuka japo ni mwenye haki. Kuna kuta hazitaanguka japo ni mwenye haki. Kuna bahari haitagawanyika mbele yake japo ni mwenye haki. Kuna ngome za Yeriko zitaendelea kusimama japo ni mwenye haki. Goliati ataendelea kutawala katika baadhi ya maeneo japo ni mwenye haki. Maana maandiko yanasema mpaka aombe kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno hili nimelileta kwako, nikupe shauku ya kutokuridhika na haki ulio nayo. Ni kweli ni mtakatifu, unaenda mbinguni, lakini usipoangalia utaenda mbinguni ukiwa umechoka, na sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna sehemu bidii yako inahitajika ili kuyabadilisha yale ambao unaona huyataki. Kuna mahali bidii yako inahitajika ili kudhihirisha mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna mahali bidii yako inahitajika ya kimaombi, ya kujitoa, ili kusudi la Mungu alilolikusudia juu yako litimie. La sivyo utabaki na haki ya kuwa kwenda mbinguni, maana kweli umeokoka ni mtakatifu, lakini ule utukufu na udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuonekana kwa sababu imekosekana bidii. Ni mwenye haki ni kweli, lakini maombi yako hayawezi kufaa kama yatakuwa ni ya kilegelege. Maombi yako hayawezi kufaa kama hayana bidii ndani yake. Maombi yako wewe mwenye haki yanafaa sana. Omba kwa bidii. Ukiomba kwa bidii utabadilisha mambo, lakini usipoomba kwa bidii utaendelea kuishi kwenye hali hiyo hiyo japo unaenda mbinguni. Utaendelea kuwa umefungwa katika maeneo mengi ya kiuchumi. Utaendelea kuona mambo hayaendi. Utaendelea kuonekana kwamba walokole ni watu duni. Umeokoka lakini wokovu wako hauna impact kwa sababu hakuna bidii ndani yake. Sasa neno hili nimelileta kwako kwa kifupi siku ya leo kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Haki nimekwisha kusema, unapewa uhalali wa kuomba. Haki inakupa fursa ya kusogea mbele za Mungu, lakini sio lazima utumie fursa. Ukitumia fursa italeta matokeo makubwa juu ya maisha yako, na ndio maana fursa hiyo tumepewa sisi ambayo ni haki. Sasa kuwa na haki hakutoshi peke yake, ni mpaka tufanye bidii, tuifanyie kazi haki yetu. Unaweza ukawa na haki lakini bado umedhulumiwa, na ndio maana watu wengi leo wana haki lakini wamedhulumiwa. Sio kwa sababu hawana haki, lakini kwa sababu hawajafanya bidii kudai haki zao. Unaweza ukawa ni mwenye haki mahakamani, ni mwenye haki kwenye familia, ni mwenye haki aidha kwenye mirathi unaodai, lakini kama hautafanya bidii za kuidai hiyo haki ikapotea. Na ndivyo watu wengi waliokoka walivyo, wana haki juu ya mambo mengi, lakini kwa sababu hakuna bidii ya kuidai haki, wamebaki na maisha duni, wamebaki na machozi, wamebaki na vilio, wamebaki na malalamiko, wamebaki kuona kama Mungu hatendi, kwa sababu wanataka haki itende automatically. Haki haitendi automatically, ila inataka ufanye kwa bidii. Ndio maana kwenye Yakobo anasema maombi ya wenye haki yafaa sana wakiomba kwa bidii. Kwa wakati mwingine maombi ya wenye haki hayafai kama hawaombi kwa bidii. Maombi ya wenye haki hayatoshi kama hawaombi kwa bidii. Maombi ya wenye haki hawezi kuwavusha eneo fulani kama hakuna bidii ndani yake. Kwa hiyo unapotaka kuona mabadiliko, pamoja na kwamba una haki, fanya bidii kwa nguvu, Mungu atafanya kitu. Lakini ukiridhika pale ulipo, utaendelea kuishi maisha duni ya kukandamizwa, maisha duni ya kukwama. Wakati huo huo una safari ya kwenda mbinguni. Mimi nikutakie kuongeza bidii pale ulipo. Mungu akupe neema. Amekupa haki ya kuzungumza na yeye, amekupa haki ya kusimama mbele zake. Akupe na bidii, na wewe ujishughulishe kuifanyia kazi haki yako, udai kile ambacho Mungu amekuahidia. Ubarikiwe na Mungu, uwe na asubuhi ya baraka.